Harmonize ametangaza right now ya kwamba nchini Kenya amewasili, lakini nchini Kenya amewasili akiwa hana wa ubavu wake, yani amewasili akiwa yuko very very single. Bwana Ingeri sijajui itaka vipi, lakini anakuambia I'm there, I'm here and you know that my album is done and it's time to flex yo. Nairobi, a single boy just landed and you know the vibe. So ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandika na vinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wana HAS_BILLION walio wengi ambao wamepata nafasi ama fursa ya kuweza kukutana navyo wanaweza kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Harmonize. Harmonize, kuna baadhi ya watu utakutana nao wanakuambia kwamba Harmonize ametangaza kupata mwanamke kutokea nchini Kenya, ama Harmonize ametangaza kwamba atakuwa na mtu kutokea nchini Kenya. So ni baadhi ya vitu ambavyo we don't know what will happen, lakini ni moja kati ya update ambazo Harmonize ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Aliandika hivi: "My album is done and it's time to flex. Yo, Nairobi, a single boy just landed and you know the vibe." So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION nimevipokea, nikisema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa kwa wale ambao huenda hawafahamu baadhi ya update ambazo zimejitokeza siku kadhaa ambazo zimepita, ni kwamba Harmonize alikuwa yuko kwenye harakati za kukamilisha album ambayo alikuwa anaiandaa, na kwenye harakati za kuweza kuikamilisha album ameweza kupambana sehemu nyingi sana kuhakikisha kwamba albamu hiyo inakuwa na radha tofauti tofauti ama flavor tofauti za kimziki kwa kushirikisha wasanii mbalimbali ambao wote hao wapo tayari kwa ajili ya kupeleka mziki wake kwenye level ya viwango vikubwa zaidi. Aliweza kusafiri kutokea Tanzania akaelekea nchini Nigeria na kule ameweza kufanya maandalizi makubwa pia ya mziki. Tumemwona amekutana na macelebrity wengi sana. Nimemwona amekutana na Davido, na Davido pia ni moja kati ya macelebrity wakubwa, so we expect something great pia kutoka kwa Harmonize featuring Davido. Lakini pia nimepata nafasi mwana HAS_BILLION na kuweza kutazama namna gani ambavyo kwa upande wa Harmonize ameweza kupambana na kwenda kwenye level nyingine kubwa zaidi. Ukiachana na kile ambacho Davido ameweza kukifanya, ameweza kujitoa kwenye engo ya kawaida akakutana na Wizkid pia. Na Wizkid najua he is a number one African richest musician kwa mjibu wa list ambayo ilikuwa imetolewa na Forbes. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa Forbes najua watakuwa wanafahamu ya kwamba kuna moja kati ya jarida kutokea nchini Nigeria liliweza kutoa listi ya wasanii matajiri zaidi barani Afrika, na kwenye ile listi, ndugu yangu, hatujampata Mtanzania hata mmoja, wala hatujampata pia mtu yoyote yule kwenye recording label maarufu ambao wewe umekuwa ukisikiliza, mara Wasafi, either Konde Gang, sio Kings Music, hakuna msanii ambaye alinusa kuingia kwenye ile listi. Lakini baadaye kumekuwa kuna wakosoaji wengi waliojitokeza akakosoa kulingana na kile, lakini pia akawa ameenda mbele zaidi mpaka kuweza kutazama namna gani ambavyo pia majarida makubwa kama Forbes wanavyoweza kutoa habari zinazoaminika. Wao watatoa je habari inayoaminika kwenye hili? Alikiba tutamwona ndani, labda Diamond Platnumz anaweza kaingia ndani. Vipi kuhusiana na Jux? Vipi kuhusiana na Marioo? Vipi kuhusiana na Harmonize? Vipi kwa Nandy? So ikawa ni moja kati ya mategemeo ya Watanzania walio wengi ya kwamba listi ambayo itatolewa na Forbes basi huenda ikawa ni moja kati ya listi ambazo zinaweza zikaenda kuandika historia kubwa ambayo sisi hatujapata nafasi ya kuweza kukutana nayo, lakini what came ilikuwa ni tofauti kabisa na kile, mpaka Diamond Platnumz akawa amekasirika sana kwa kile ambacho kilikuwa kimeweza kujitokeza. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kutazama kwa namna ambavyo Harmonize amekuwa akipambana. Of course ni moja kati ya viashiria vikubwa ya kwamba mapambano yake ni makubwa na sio ya kawaida, na kwa na HAS_BILLION ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba hakuna linalowapita, basi nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 watakuwa na uwezo wa kuweza kuona kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Ametangaza kwamba he is single na yuko tayari pia kumingle. Ni kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na of course pia tunajua kwamba mara nyingi wasanii wanapokuwa wanaposti vitu huwa hawamaanishi, so inawezekana pia akawa hamaanishi, akawa yuko na mtu, lakini kwa hiki ambacho nimekiona kabisa ambacho amewatangazia Wakenya, man, Mkenya popote pale unapopatikana, huenda tukaja tukajipatia pia shemeji kutokea Kenya. Tumeona Alikiba alikimbia kule.
Diamond Platnumz akakimbia pia kule. Harmonize bado hajatua Kenya na leo ametua Kenya, so anything can happen. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba anakuwa na kulisogezea karibia kila story ambayo inakuwa inajitokeza, ni kuinform tu ya kwamba Harmonize ametua nchini Kenya mara baada ya kuweza kutoka nchini Tanzania, Tanzania visiwani, naizungumzia Zanzibar. Alikuwa ametokea Zanzibar na mara baada ya kuweza kuandaa maandalizi yake yote kukamilika kule Zanzibar, nadhani project yote ambayo ilikuwa imempeleka Zanzibar alikuwa ameikamilisha, na after all, mara baada ya kuweza kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimempeleka kule, akawa ameshift kutokea kule akarudi tena huku kwa ajili ya mapumziko makubwa zaidi. Kwa sasa hivi Harmonize anatamba na wimbo mmoja ambao unaenda kwa jina la Attitude, lakini pia kuna nyimbo zingine ambazo anaziposti sana kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo ni nyimbo za wasanii wake. Kwa mfano tumeona amekuwa akiposti nyimbo za Ibla, amekuwa akiposti pia mziki wa Angela, amekuwa akifanya kazi ambazo kabisa unaona like yeah, mtu anapambana kuhakikisha kwamba future yake inaonekana kwa pale ambapo yeye atakuwa ameamua kuiweka. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa nahakikisha kwamba hakuna kinachompita mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kuweza kumsogezea mwana HAS_BILLION naye pia aweze kujua je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maisha ya Harmonize akiwa kule nchini Kenya, nini ambacho Harmonize atakitangaza akiwa Kenya, anaweza kutangazia shemeji mwingine ama kitu gani? So stay tuned kwa ajili ya kuzipokea hizo updates. Lakini nikwambie tu ya kwamba kwa Kenya Harmonize haandai chochote, ameenda kwa ajili ya mapumziko. Nadhani pia atakuwa na exclusive interview na media za kutokea nchini Kenya, lakini pia atakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa wanapambana kuhakikisha kwamba the future gonna be great kutokea nchini Kenya, na mimi nitakuwa tayari pia kusogezea update ambazo nitakuwa nimezipokea. Na moja kati ya update pia ambayo sina budi kuweza kukuacha nayo ni kwamba Harmonize aliweza kuomba video yake ya Attitude iweze kutimiza watazamaji wapatao milioni 10. Unajua mpaka sasa hivi ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zinafanya vizuri na ni moja kati ya nyimbo pia ambazo najua mwana HAS_BILLION huenda pia na wewe unapata nafasi ya kuweza kuzifuatilia. Kwa sasa hivi leo hii imetimiza watazamaji wapatao 9M milioni 9, na ni muda mfupi tu ambao umepita. Ningesema sina budi pia kumsogezea mwana HAS_BILLION aweze kuifahamu hiyo update ya kwamba wimbo wa Harmonize ambao unaenda kwa jina la Attitude umefanikiwa kuweza kutimiza watazamaji wapatao milioni 9, na Harmonize aliweza pia kuomba watu iwapo kama itawezekana wahakikishe kwamba wimbo huu unatimiza 10 million within a month, na kwa sasa hivi tayari wimbo una wiki 3, unaitafuta wiki ya 4 iweze kuwa 1 month. Endelea kuwasemea HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizo, na mimi nitafanya hivyo kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita kuhusiana na Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.